Forward. Ah, ndio maana sipendage ya mambo haya. Yaani sawa natumia kiswaswadu, lakini wewe unatumaje message za kuforward ulimwengu huu? Fanyana makusudi huu. Tuna mdoko anakuja kukulalamikia.
Je, ndio kwanza nipumzike kidogo, maana dukani napo mbali.
Ye mzama safi, tupo bwana.
Niambie vipi? Bora kwanza nimekuona. Yaani mimi yule Chege
Ah, wewe tena.
ananiudhi siku hizi kweli yani. Yule Chege ananiudhi kweli yani.
Sasa wewe nawe anakuuzi na nini wakati sisi tushazoea kapo yenu wenyewe, watu wa kufurahi, watu wa kujiposti na nini eh? Ukimya siku mbili tatu tena wanasema anakuuzi mwanangu Mike mwenyewe Chege.
Mengine ameyajui, mengine ameyajui.
Yapi imekuwaje?
Ulevi uliopitiliza. Anaongea sana, anapenda marafiki, anapenda makundi. Yaani amebadilika, sio yule ambaye tulikuwa tumeanza. Amebadilika sana. Ananikera, ananichefua.
Sasa
Natamani siku zirudi nyuma nisingekuwa naye yeye.
au uko unafika mbali bwana, hata kama
Sio kunichefua vidogo, yaani nikiona zile nywele ndo ninazidi kuchefukwa vile vinywele.
ile dread kwani wewe hujamshauri aeke ile dread?
Sasa jujua mwenyewe muda wa kuongea naye hata sina. Nikae kabisa namwambia sijui dread sijui nini, atajijua mwenyewe.
Sema bwana, wewe unafika mbali, sema za kweli. Yaani mpaka unasema sijui maneno kama haya, unakuwa unafika mbali.
Hata sifiki mbali.
Ujue nini? Shemeji. Sisi wanaume tunakuwaga na mambo mengi. Kwa yale mambo yale sometimes tunahitaji muongozo kutoka kwa nani? Kwa wapenzi wetu. Kwa kama swala la pombe, umeona mtu kunywa pombe na nini, si unamwambia tu bwana, punguza hapa, kunywa hivi, umeona bwana. Au marafiki au na maintain, yani ni jambo la kumwambia, zeni mtu ye mwenyewe atajirekebisha.
Sio mtoto mdogo, na sijamwambia mara moja. Kwa hiyo huo muda ambao ninatumia kumwambia yeye abadilike, bora hata ningeenda barabarani kutafuta kazi. Mimi mwenyewe kazi ya maana sina, yeye mwenyewe kazi ya maana sina. Pombe ukimuuliza marafiki wanamnunulia. Hivi usawa huu kweli wa kununuliwa pombe ile chakali? Eh? Usawa huu wa kununuliwa pombe chakali, unywe ulewe, urudishwe nyumbani. Kweli?
Waipendezi hiyo.
Mimi kwa kweli hapana. Sitaki hata kumuona.
Ila mimi hapo cha kushauri, wewe ungeongea naye. Yaani ungeongea naye. Kwa sababu yani ukisema eti hutaki kumuona, kwanza mtu lazima alijue kosa lake. Yaani ajue kabisa hata kama mimi huyu mtu kakasirika kwa ajili gani? Kwa sababu ukisema hutaki tu kumuona bila kumwambia yeye kitu anachokifanya, anakuwa hajijui, hajirekebishi. Umeona bwana?
Siwezi mimi kumwambia kitu chochote, yeye mwenyewe anajijua mambo yake anafanya. Kwa mimi siwezi kila siku niwe namwambia tu yeye tu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kikubwa tu nimemchoka. Maana yake hata hizo sababu ni sababu tu, lakini kikubwa mimi nimemchoka, nimemkifu. Yaani nimemchoka kweli kweli yani.
Aha. Sasa inakuwaje jamani? Maana sisi wenyewe tulishawazoea.
Itakuwa hivyo hivyo bila kumwagiliwa. Itakuwa, lakini
Kwa yani uko unataka kusema wewe na yeye basi sasa, si ndio?
mimi na yeye basi sitaki kumuona, sitaki kumuona kabisa. Nikiviona vile vinywele vyake kama Chege ndio vinazidi kunichefua.
Wewe
Sitaki kumuona kabisa.
sawa, kama wewe ndo umeamua jambo kama hilo sawa, kwa sababu ni bora mtu we.
Mike.
Hivi ndugu yako.
Kama hujanimisi. Unakata kidogo, unakata kidogo.
Kunywa kama unataka shemu.
Mimi bwana. Eh?
Kunywa.
Is pombe.
Wewe onja.
Hata kidogo tu.
Muonja bwana naye.
Hii pombe. Mimi mambo haya bwana ndugu yangu.
Ah, toka lini?
Kunywa pombe.
Anakunywa pombe.
Kwa serious kaka umeacha.
Anakunywa pombe.
Hii pombe.
Hata kidogo.
Ola bwana shemu, unaweza uje ukaa unakunywa kumbe mtu hapendi. Ola.
Mimi hata sina shida.
Au kuna muda mwingine unaweza kuta anapenda ila hapendi unavolewa. Yaani unywe uchangamke ila usilewe.
Kwa unaweza ukahapendi uje bwana shemeji wewe unakunywa tu hivi hivi.
Eti baby upendi?
Ah, mimi hata sina neno. Si ningekwambia mwenyewe.
Ana shida. Ana shida.
Ningekwambia.
Eti eh? Mimi ngoja nikupigie pafu mgeni.
Yenyewe.
Wenyewe hii. Hii yenyewe hii. Basi sema ndo hivyo. Hivi vitu bwana hivi ungepunguza bwana. Unaweza ukawa unamkera mwenzio bwana. Hayo mambo ya kuacha bwana hayo.
Serious kweli nakukera unashindwa kuniambia?
Ah, hata hainikia bwana, hainikia.
Ah jamani. Au ndio mlikuwa mmekaa hapa mnasema kwamba mimi nawakera pombe.
Hamna, tulikuwa tunapiga stori zingine hapa na shemeji yangu.
Kweli ndugu yangu.
Eh?
Tumekaa muda hata sio mrefu lakini.
Pombe inakera?
Mimi sijajua.
Haya ni wewe ulivyokunywa unaisikiaje?
Chungu afu kama tamu.
Chungwa kama tamu.
Ah, hiyo itakuwa tamu.
Ila tamu. Ni tamu.
Oh.
Emonja tena.
Shukrani, shukrani ndugu yangu, shukrani sana. Kwa shemu.
Ah, si ndo tunafika mtaani.
Haya bwana. Mimi nipo hapa, kwa nimekaa hapa na utajua hivi. Ndio shemeji akaja hapa.
Ah.
Kaja hapa tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kwa bora ulivyotokea mnaweza mkayaongea. Au mimi nimwambie?
Hamna, umwambie nini? Hamna chochote bwana, baby tu.
Mbona kama kuna kitu nafichwa hapa? Mbona kama kuna kitu nafichwa? Unashindwa kuniambia mpenzi?
Kukwambia nini tena?
Pombe hizi kwamba pombe sijui nini sijui na kunywa sana pombe hizi.
Hamna bwana, tuendelee.
Serious? Serious mnanificha?
Wewe unamsikiliza huyu? Twende bwana baby.
Msikize mpenzi wako, msikize mpenzi wako. Mikey.
Hiyo sasa unaona watu wanaolala bila nguo sio vizuri kuwaingilia, na hakuna kitu kibaya kama kuingilia mahusiano ya watu. Wewe unakaa unajadiliana na mwanamke wa mtu kuhusu matatizo ya mwanaume wake ili wewe ugundue nini?
Mimi mwenyewe ndo kanifuata hapa kaniambia. Sasa nikaambia bwana nimemshauri ya kwanza.
Usishauri watu ambao wanalala bila nguo, hawajawahi kushaurika, kwa sababu unaona hapo pale unaenda kujadiliwa wewe, yule mwanaume ataenda kumkazia yule mwanamke wake, mlikuwa mnaongea nini? Mbaya unakuwa wewe.
Mimi tena kati ndo kaniambia habari za mmea.
Sasa hapo wewe ndio unaenda kuambiwa kwamba wewe ndio ulikuwa sababu ya kufanya mpaka watu watake kuachana. Kwa hapo sasa unaonekana kama jitu zima ovyo. Unaona hapo jinsi ulivyo? So unaona kama una nguo ila unaonekana uko uchi. Akili dogo.
Haya. Hapo mimi ujue kuna muda hapa najifikiria, naona mbona hapa tu hapa kulipo kwenyewe kuna upepo, hewa nzuri, unajua imetulia, ni standard, unajua zile. Au wewe unapaonaje? Hapa tu kwenyewe jinsi kulivyo hapa. Upepo wake mwenyewe ukiuangalia na sisi tulivyokaa. Si kama bichi tu.
Lakini baby hapa si tumekaa kwenye
Basi sasa si vitu vya kujiegesha hivi, ila mimi nilicho plan tunatoka hapa. Unapapata pale kwa Lulenge pale stand. Ukiwa unakuja hivi ukilimaliza lile zege kwa hapa hivi. Kuna kama kile kigrosari kile kipya kile kimepigwa mbao afu zina rangi rangi. Pale.
ndio nataka twende pale.
Pale tukatulie uwanja wa nyumbani. Pale vitu sio bei wala nini pale tukichukua kikali wewe si uli nini zile kalikali zile si uli.
Ndio.
Na unajishaua wewe.
Tunaenda hapo hapo. Lakini sasa baby, sasa mbona watu wenyewe tunaosubiri wafike mpaka sasa hivi?
Wale watafika. Alafu niongea nao wale watafika. Sasa unajua tena Kevo naye na ule mpenzi wake nao anakuwaga na mambo mengi. Ila mimi nimwambia tutoke hivi pea pea. Mimi na wewe
Wawili wawili.
Tukienda pale uwanja wa nyumbani tunaenda tunatulia. We juisi tu.
Oya babake babake babake.
Hey, mambo. Wa mzima.
Hapo pumzika, pumzika. Mimi nimpia tai mwanangu.
Vipi bwana?
Baba.
Kama kaa.
Ile ile.
Ile ile ndugu zangu. Sasa sisi tuna plani. Nyie mnakuwa mnachelewesha mipango. Maana yake nini?
Sasa mwanangu huwezi kwenda kama kunguni umeminya hivi kutanuka, lazima uoge, upige mikato, maperfume manini, si unajua zile. Oh baby lazima ajiandae bwana.
Yaani wamejiandaa hapo vitu mtoko wa kawaida tu. Yaani sio kama eti unasema eti mtoko mkubwa.
Au vipi?
Au unasemaje baby?
Au mtoko mkubwa mwanangu, huu inabidi tuingie Sinza. Hapa nishabageni na baby bibi kaniambia tuingie Sinza. Hapa tuna boti pale mwanangu, tunaingia zetu Sinza. Kesho ndo tunarudi huko. Haina kulala hiyo mwanangu. Hapo tuingie Sinza.
Sinza huko.
Unajua pale kumechangamka kinoma ujue kuna watu wengi. Unajua zile, yani kuna watu wengi, vibe kubwa. Kwa hiyo lazima tuende pale.
Siza kitambaa cheupe, sio baby?
Yaani mimi na yeye kama tulivyoongea. Kwa sababu gani pale vibe lake sio la mchezo. Yaani pale kuna hapi sana.
Umeona baby? Wenyewe wamekaa kisinza sinza. Umeona mke mwenzangu alivyopendeza. Pendeza zake nywele, kapaka wanja, huku kapaka nini nini? Shadow.
Wewe vipi tunang'oa?
Hapo. Kwa hiyo hapo wewe umesema mnaenda Sinza nyinyi?
Ndio.
Basi
Yaani hapa tunapotoka ndo tunaenda Sinza. Yaani safari ya kwetu wote tulioipanga. Mguu Sinza. Bleki Sinza.
Yaani wewe ulimaanisha sisi wote Sinza.
Sinza ndo tunaenda wapi? Kwa sababu kule kwa wajanja mwanangu kumechangamka sana.
Baby.
Unajua?
Twende basi. Twende nao.
Hapa tukiingia pale.
Uko Sinza? Yaani umeona mimi nilivyokuwa nimepanga tusiende mbali.
Kula mawaini. Jaga mwanangu hapo
Twende hapa hapa, si hapo tu nyumbani hapa kwa Lulenge tukitulia kwenye kile kigrosa kipya.
Lakini baby si ni ofa, amekwambia rafiki yako, twende basi.
Ofa.
Sinza Sinza.
Ofa mpaka Sinza.
Ndio. Twende tu jamani.
Kwa hiyo safari Sinza hiyo.
Sasa mwanangu wewe unataka uingie wapi pa kijanja? Kwa sababu pale tunakutana na mastaa kibao.
We na
Yaani hata wake zetu akiona nini mastaa pale nini wanakupa ile baridi. Wewe unataka kukaa karibu na stani. Ingia mwanangu Sinza hapo. Subiri mpigie dogo kabisa.
Twendeni basi. Request baby.
Aje atufuate.
Wewe boda boda wako?
Hii bajaji hii, tupo wanne.
Bajaji. Okay. Umeona sasa eti anapigia bajaji.
Bajaji. Oh, dogo.
Kwani baby unalipa wewe?
Yaani mimi ni
Yes.
Umeona? Mimi
Njoo hapa madrasa hapa, madrasa kwa Oza hapa. Wewe ukifika hapo unicheki, mimi nakuja hapo. Si shajiandaa fresh yani, haina kuchelewa hii. Haina noma. Oh.
Kwa hiyo uko Sinza Sinza huko? Vinywaji hivi vinywaji hivi vinaweza vikawa bei gani? Vinywaji.
Inategemeana baby, inategemeana kinywaji gani. Kuna cha 15,000, 30,000, 50,000, 150,000.
Nisikie wangu kwambie bei. Yaani wewe hutakiwi kumtajia bei. Bei anataja mhudumu. Si umenielewa? Yaani sisi kazi yetu ni kufika pale kutoa hela tuna wapi? Wewe unataka kuuliza bei huku mwanangu? Achana na bei babu. Wewe tuingie.
Kinaanza 30,000.
30.
Muda unaenda, twendeni basi.
Tunatoka. Sema ngoja na mazungumzo kidogo. Nilivyosema kwa Lulenge. Kwanza uwanja wa nyumbani. Afu vitu vyake ni vya kizalendo. Umenielewa? Juisi jelo. So, juisi jelo, soda jelo mpaka 600. Umeona bwana? Hivi vibia bia, buku jelo ikizidi 700. We kinywaji 15,000 we. Hivi kule juisi inaweza kuwa bei gani kule? Juisi.
Pale
15,000.
Juisi 15,000.
hamna 15 hamna bwana. Kuna box moja meshege kununua pale kama sio 30 40.
Ile nani inakopo wanakuletea na kiglasi hivi fulani hivi.
Ina mix ya matunda, ina embe, passion.
Yeah. Alafu kwanza kwa nini unaulizia bei je?
Strawberry.
Nimekwambia bei anajua mhudumu.
Sio kama naogopa.
Wewe twenzetu time inaenda hii. Dogo sijui kashafika hapa eh.
Shem, Shem, Shem.
Oa dogo. Ushafika? Ah, ndo nakuja hapo watu wenzetu basi.
Shemeji, samahani kidogo.
Eh? Eh.
Kweli hata sisi tunatamani tuende na nilitamani kuenda kwa sababu ya rafiki yangu, lakini
Basi tu ndo hivyo, unajua ile tupo nyumbani.
Eh.
Au unasemaje? Yaani mimi
Amsikilize kwanza. Yeye anasema shemeji.
shemeji, kwa gharama nilizozisikia hapo mwenzangu akizitaja,
sio kama ile eti kusema eti hizo gharama labda tunaziogopa au vipi?
Ah. Tunalipa.
Mnalipa.
Yaani subiri kwanza nikwambie.
ndiyo
Tukifika pale, sawa. Najichua. Alafu tunagawa, tunachukua.
shemeji, lakini si umenielewa maana yangu
Ni kama tunachanga hivi.
Yaani unatoa, mimi natoa, tunabanka wapenzi kwanza, wapate za kutosha.
shemeji? Shemeji,
Alafu baada hapo
si ushanielewa, lakini ushanielewa.
Sasa ngoja mimi acha niongee naye kiume, acha niongee naye kiume.
Usiogope, naogopa.
Sasa umesikia mzee mwenzangu? Yaani mimi hapa hii safari mpaka nakuambia wewe ni outing ndogo tu, fupi.
fupi.
Fupi, yani kama wewe jinsi ulivyo. Sio kwamba eti turefushe vitu mpaka vinazidi kimo.
Sasa kwani tusirefushe kama wewe ulivyo? Turefushe kama wewe ulivyo.
Hamna dhambi, nitakuwa na kukejeli, ndio maana kataka vitu vifupi nikatoka na wewe.
Kwani tatizo nini?
Sio unanielewa?
Nakuja wewe.
Kwa hiyo tuanze tu uwanja wa nyumbani hapa hapa ambapo vitu vinakuwa kawaida kawaida, yani sio eti paka jamaa wanatoka
Uwanja nyumbani tutalewa, afu kule tutakuwa tufiki. Yaani uwanja nyumbani tukisema tuanze nyumbani tutalewa.
basa
Afu mimi unanijua mwanangu. Mimi nikikaa hivi nimetulia mimi namwaga tu.
basa.
Kulewa dakika 0. Sasa pale tutaanza kulewa nyumbani afu kule tutofika. Wewe hapa tungoe moja kwa moja hii ngoma Sinza. Yaani hii ngoma Sinza, usimuona warembo.
Sasa uko Sinza huko, wewe umesema wewe unalipa.
Hapa tunalipa mimi na wewe. Yaani wewe unatoa madusko na mimi natoa madusko.
Mimi
Yaani hapa tunachanga. Tukishachanga tunanunua vinywaji vyetu, tunanunulia na wapenzi. Sasa kwa mimi naongea na nani hapa? Naongea na mtu nini sasa?
Sasa mimi hapa ninavyoona bajeti yangu inaisha kwa Lulenge tu.
Ole.
Ambao nilipanga hapa juisi jelo. Mimi nikichukua pale cha 2000 tunakatakata mdogo mdogo, mixer yenyewe sinakuwaga jelo.
Na ndio tunachukua hivi vya kununua dukani vya kupima hivi.
Kwa kama 2500 5000 inakatika. Sasa paka Sinza ndugu.
Sasa hilo mwanangu, si bwana singeoga ungeniambia tu mapema tungeenda kuvikata huko wenyewe tusingewaandaa. Sasa ndo mambo gani?
Wewe si hela Sinza unao, basi tutaenda wewe utagharamikia.
Peke yangu.
Wewe au
Huo mzigo hebu subiri kwanza je bwana, acha masiara bwana.
Baby,
Na dogo kashafika na kuja. Hebu acha masiara bwana je bwana. Sasa tunagairishaje safari kiboya boya hivi sisi?
Kwa hiyo
Wewe mwanamke wako atakuelewa kweli mwanangu, ushamwandaa vile na najua anatoka.
Kagoma.
Nani sasa?
Hebu njoo baby hapa.
Oa je. Nani kagoma wewe?
Njoo.
Ngoja, nani?
Njoo tuongee, wewe ukasikiliza Kagoma.
Oa.
Kagoma.
Nisikilize basi.
Wewe umegoma, Kevi.
Nani kagoma je?
Wewe sijanielewa.
Mimi nimekwambia tu. Umesikia shem?
Inuka
Huyu.
Ngoja, ngoja.
mama huyo.
Umesikia? Hebu tulia kwanza.
Ngoja baby.
Umesikia shem?
Sikiliza nikwambie kitu mpenzi. Mimi mpenzi wangu namjua. Akiwa nacho najua, akiwa hana najua.
Oh, kwa hivyo hana.
Ah, tulia, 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 tulia.
Sina hela, sina hela, sina hela.
Baby mwache, baby hana hela, mwache, mwache ajifunze.
Bye bwana.
Okay, take care.
Okay. Bye. Come to you.
Okay.
Ah, some to you. Eh?
Ana hela. Muda wote tuna sasa muda wote tunatenda kwa sababu gani? Wakati unajua rafiki yako hana pesa kabisa.
Na mimi sina turudi tu. Mimi mwenyewe hapa namtegemea yeye tuchange hapa, wewe turudi.
Baby, baby, siondoki, siondoki.
Lala hapo.
Unanitoja lakini baby unaniacha.
Wewe lala hapo kama unalala.